Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni hii ikiwa ni pamoja na kukabiliana na vikundi vya vijana wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 13 mpaka 21 ambao wamekuwa wakivamia nyumba, lakini kujeruhi baadhi ya watu na kupora baadhi ya mali, hasa simu na luninga. Wote tunazo kumbukumbu kwamba maeneo ya Tungi, maeneo ya Chanika, mitaa mitatu ilivamiwa, wakapora simu, wakapora television, lakini wakajeruhi baadhi ya watu, na operesheni kali ilifanyika ikiongozwa na taarifa fiche au taarifa za kiintelijensia. Na katika hatua hiyo, mtu aliyefahamika kwa jina la Abdulaziz Abdalla maarufu kama jina la Hunter, ambaye naye ni kijana miongoni mwa kundi hilo, yeye na wenzake 9 wamekamatwa, wamehojiwa, wamekiri kuhusika na matukio hayo na wameendelea kuisaidia polisi kuhakikisha kwamba wenzao ambao wanatoka maeneo mbalimbali ya jiji na wanazunguka kwenda maeneo mbalimbali kuona kwamba wanakamatwa. Vijana hawa wamekiri kuhusika na matukio haya na wanasaidiana na polisi. Mafanikio makubwa yanaendelea kupatikana ikiwa ni pamoja na kupata vitu mbalimbali ambavyo viliporwa katika maeneo ya Chanika katika mitaa mitatu ambayo nimeitaja. Vijana hawa wamekuwa wakitumia mapanga kuwajeruhi baadhi ya watu, na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam liliongea na wenyeviti wa mtaa, lakini mabalozi na viongozi wengine wamekubaliana kwamba hali hii haiwezi kuendelea na lazima watapambana na mkono wa chuma wa serikali kwa mujibu wa sheria kuona kwamba vitendo hivi haviendelei. Vijana hawa ni wadogo, wamekamatwa, wanakiri na wameongea mambo mengi ni jinsi gani wanavyojihusisha na vitendo hivi ambavyo haviwezi kukubalika kwa mujibu wa sheria. Itakwenda maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, Mbagala, Tabata, Kinondoni, Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule, kote tutashirikiana na wananchi kuona kwamba vikundi hivi vinakomeshwa haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua pia kuwa tarehe 30 mwezi huu wa 4 mwaka 2022 kwenye uwanja wa Taifa ambao una jina la Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kutakuwa na mpambano mkali wa soka wa watani wa jadi ambao ni Yanga na Simba, zote za jijini Dar es Salaam. Tunatambua uzito wa mchezo huo wa soka, lakini tunatambua mihemko, kiwango cha mihemko cha wapenzi wa timu zote hizi mbili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba masuala ya kiusalama ndani na nje ya uwanja wa Taifa yanaimarishwa, na wapenzi wote tutahakikisha wanafuata sheria na taratibu za soka katika kuingia kwenye uwanja ule. Vitu vyote ambavyo vina mahusiano ya silaha, vitu vyote vyenye mahusiano ya silaha, silaha za moto na silaha zile ambazo sio za moto, ikiwemo visu, mapanga, chupa, makopo, havitaruhusiwa kuingia au kuwepo kwenye sehemu ya wapenzi ambao wanakuwa kwenye majukwaa. Narudia, vitu vyote vyenye mahusiano ya kihatarishi zikiwemo ni silaha. Silaha ni pamoja na silaha za moto kwa maana bastola, lakini silaha ni pamoja na visu, silaha ni pamoja na mapanga, silaha ni pamoja na chupa, havitaruhusiwa kuwa sehemu ya majukwaa. Kama ni chupa za soda, kama ni kopo za soda, yapo maeneo ambayo yameruhusiwa kisheria ndani ya uwanja wa Taifa, hivyo vitu vitapatikana kwenye maeneo hayo. Lakini chupa kuzagaa pamoja na vitu ambavyo ni viashiria vya kuweza kutumika kama kuwa vitu hatarishi havitaruhusiwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linasisitiza halitakuwa na muhali kwa mtu yoyote ambaye ataonekana kuwa chanzo cha vurugu au kikundi ambacho kitakuwa ni sehemu ya mwanzo wa kufanyika kwa vurugu. Maeneo ambayo yana vikundi vya ulinzi shirikishi, huwezi kusikia hivi vikundi vikipata fursa ya kufanya matukio. Na moja ya mfano ni huo ambao unaotaja. Vijana kama 7 walitaka kufanya matukio kama haya ya Chanika, lakini wananchi walikuwa wako tayari tayari. Vijana wale walikimbizwa mpaka kwenye msitu unaitwa msitu wa jeshi, wakawa wamepotelea kule. Kwa hiyo unaweza ukaona sehemu ambazo vikundi vya ulinzi shirikishi vipo hawapati fursa ya kutekeleza matukio hayo. Hiyo ina maana kama kungekuwa hakuna vikundi hivyo, wale watu tungekuwa na hadithi leo ya Chanika Tungini au Chanika kule Nguvu Kazi. Kwa hiyo vikundi vya ulinzi shirikishi ni muhimu sana, na watu kuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba usalama unaimarika kwenye maeneo yetu. Kimsingi vijana hawa ni wachache, lakini wanajihusisha na vitendo vya kihalifu, wanaweza wakafanya kitu ambacho kikaleta madhara kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo ndugu wanahabari, tunazo taarifa kuhusiana na operation ambayo imekuwa ikiendelea kwa lengo la kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kuwakamata watuhumiwa mbalimbali ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imemkamata mtu ambaye amefahamika kwa jina la Idi Omari Ndakae maarufu kama Chuma Steel kwa tuhuma za kuwaua watu wawili ambao hao ni vijana wa bodaboda wanaoendesha pikipiki wakifanya biashara za kusafirisha watu mbalimbali kwenda kwenye maeneo mbalimbali. Mtuhumiwa huyu ambaye amekamatwa kwenye operesheni hii kali maalum ambayo imekuwa ikiendelea tangu tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 27 amehojiwa kwa kina kufuatia taarifa fiche tulizozipata. Na baada ya kuhojiwa alikiri yeye na wenzake wawili kuhusika katika kuwaua watu hawa wawili. Mtu wa kwanza ambaye aliuawa, kulingana na taarifa ambazo zimepatikana za mahojiano, ni kwamba tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022 katika eneo la Dege ambalo liko Kigamboni, walimkodi kijana huyo mchana, wakampeleka mpaka kwenye eneo hilo la Dege Kigamboni, wakampiga kwa kitu kizito na akapoteza maisha. Wakafanikiwa kupora pikipiki yake namba MC 186 CXX aina ya Boxer, na wakaondoka nayo mpaka maeneo ya Rufiji, ambapo polisi baada ya kufuatilia kwa kina Na baada ya kumkamata huyu mtuhumiwa na wenzake, waliweza kuonyesha pikipiki hiyo ambayo ilikuwa ya marehemu. Lakini mtuhumiwa huyu na wenzake, baada ya kuhojiwa kwa kina na polisi wakiamini si tukio la kwanza, alikiri pia yeye na wenzake kwamba tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021 pia walimkodi kijana mwingine wa bodaboda kwenye maeneo hayo hayo ya Kigamboni aliyefahamika kwa jina la Mkapa Nuru aliyekadiriwa kuwa na miaka 20 mpaka 25, ambapo kijana huyu mpaka wanakamatwa watuhumiwa hawa alikuwa hafahamiki yuko wapi. Baada ya kuwahoji kwa kina, walikiri pia kuhusika na tukio la kumkodi kijana huyu na kumuua na kwenda kumtupa maeneo hayo hayo ya Kigamboni ambayo yanajulikana kama Visikini Dege huko kwenye wilaya ya Kigamboni. Watuhumiwa hawa pia walihojiwa na wakaionyesha pikipiki ya marehemu ambaye aliuawa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021, lakini pia wakafanikiwa kuwapeleka polisi mpaka eneo hilo la Visikini Dege na kuonyesha sehemu waliyemtupa marehemu Mkapa Nuru. Eneo hilo polisi wamekuta mifupa ya mtu anayedhaniwa kuwa ni marehemu, kimekutwa kichwa ambalo ni fuvu ambalo linadhaniwa kuwa binadamu, lakini mifupa ya nyonga ambayo inadhaniwa kuwa ya binadamu pamoja na mbavu, ambavyo vyote vimechukuliwa kupelekwa kwenye mamlaka zingine za kiuchunguzi ili uchunguzi ukamilishwe na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Pikipiki ya marehemu pia wameionyesha, na wao hatua za kisheria zitakamilishwa ili waweze kufikishwa mahakamani na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.